Ndugu zangu waandishi wa habari, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mbele yenu naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo, au kwa jina jingine Baba Alfadi. Nina kila sababu leo ya kusema mambo machache kulingana tukio ambalo tulifanya la matembezi ya kumpongeza Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari Joe Devi, founder wa Ngurumo ya Upako, nabii mwenye unabii wake. Tulifanya pale hapo Mbezi, nafikiri wengi mlikuwepo, na tukatoa tuzo kwa viongozi mbalimbali. Na tuzo zingine ilikuwa ya Mheshimiwa Joe Devi, tulimtunuku tuzo ya heshima ya kutambua mchango wake, tukamtunuku mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa ya kutambua huduma yake, namna watu wanavyopona kwake na kadhalika. Lakini vile vile tukakabidhi mtumishi wa Mungu Dastan Daudi Maboya tuzo yake, na tukakabidhi watu mbalimbali. Lakini pia tuzo moja ilikuwa ya Mheshimiwa Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Alhaji Musa Salum, ambaye alipata uzuru akawa yuko nje ya nchi. Na kwa sababu hiyo tukaona ni vyema sasa tumtafute mwakilishi wake tumkabidhi, ambaye ni msemaji wa kamati ya amani mkoa, lakini pia kamati ya maridhiano kitaifa, anaitwa Mheshimiwa ambaye pia ni makamu wa rais wa chama cha wanamuziki wa Injili Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la busara. Kwa nini tunampa Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam tuzo? Ni kwa sababu amekuwa ni kiongozi asiyekuwa na ubaguzi, anahudumia watu wote, ni kiongozi ambaye mwenye upendo, mwenye amani. Na kwa sababu hiyo tulikusudia kabisa, hii ndio tuzo yake, hii ndio tuzo ya heshima ambayo mimi mchungaji wa taifa nimeamua pamoja na kamati yangu ya maandalizi ya matembezi ya kumpongeza Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari Joe Devi kumpa tuzo ya heshima ndugu yetu Shehe Mkuu. Ni shehe ambaye ameonekana na upendo wa tofauti, mwenye upendo mzuri, mwenye amani na watu wote. Na kama mnakumbuka hata mwezi wa 4 tarehe 17 niliandaa futari ya kuwafuturisha ndugu zangu Waislamu. Kwa natamani sana, natambua mchango wa Waislamu wote Tanzania na viongozi wao. Lakini pia huyu shehe mkuu amekuwa ni mtu ambaye anayependa amani, anayependa utulivu, anapenda, ana udini, ana umoja. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa moyo wa heshima nitamkabidhi mwakilishi wake. Hii hapo,
Asante sana.
karibu.
Kwa niaba ya Sheikh Dr. Alhadi Musa Salim ambaye ni mwenyekiti wa kamati za amani pamoja na jumuiya za maridhiano kitaifa, ambaye kwa sasa yuko safarini Korea akihudhuria mkutano wa amani duniani. Tunatoa pongezi nyingi na shukurani kwa mtumishi wa Mungu Daudi Mashimo kwa kuona juhudi anazofanya kiongozi wetu huyu wa kamati za amani na jumuiya maridhiano katika kuleta usawa wa dini mbalimbali, upendo na amani. Na hatuna matabaka kati ya Wakristo na Waislamu, sisi wote ni wamoja kwa sababu wote sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia katika kupokea hii ni wakumbushe wa Tanzania kwamba tarehe 23 tuna zoezi la sensa kitaifa. Basi tujitoe kwa wingi katika kudumisha amani, mshikamano na umoja wetu katika kuhesabiwa. Asanteni sana. Majina yangu naitwa Dr. Atosha Catherine Lukindo, ni makamu wa rais wa Chama cha Muziki wa Injili Tanzania CHAMWITA, lakini pia ni msemaji wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii kumpongeza Nabii Mkuu Joe David kwa kuwagusa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania kwa kuwapa motisha ama kwa kuwabariki zawadi ya gari. Mimi kama kiongozi wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania ninamshukuru sana kwa sababu amewagusa waimbaji watatu ambao ninawajua akiwemo mchungaji Mashimo, Nabii Bashando pamoja na mwimbaji Goodluck Gozbert. Hao wote wamepewa magari kwenye madhabahu ya Ngurumo ya Upako. Kwa hiyo ninawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuwagusa waimbaji, kwani kabla ya shughuli zozote za ibada hazijaanza huwa wanaanza waimbaji. Kwa hiyo nitoe rai kwa viongozi wengine wa dini mbalimbali kuwashika mkono waimbaji wa nyimbo za Injili. Hali kadhalika nitoe shukurani pia kwa kuhani Musa Richard Mwancha ambaye pia amegusa tasnia hii ya Injili kwa kumkabidhi pia gari Rose Muhando. Kwa pamoja natoa shukurani nyingi sana mimi kama kiongozi wa Chama cha Muziki wa Injili Tanzania, na kwa niaba ya Chama cha Muziki wa Injili Tanzania CHAMWITA, na pia kwa niaba ya Rais Ado Novemba ambaye ni rais wa Chama cha Muziki wa Injili Tanzania. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Na hili nilizungumza kwamba habari ya sensa, kwa hiyo umenikumbusha. Ni kweli tuna sensa. Sensa ina maana nzuri sana. Ina lengo moja tu ya kujua tuko Watanzania wangapi. Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tumeona namna anavyopambana ili kuimarisha umoja wa Tanzania. Na rais wetu amekuwa ni rais wa tofauti, wa tofauti kabisa. Mapenzi alionayo kwa Watanzania ni ya tofauti.
Mimi ni waombe, nikiwa ni mchungaji wa taifa, si mchungaji tu, mchungaji wa taifa, mchungaji wa taifa, na ninaagiza wachungaji wote kila Jumapili kwenye ibada zao waendelee kuhamasisha sensa tarehe 23 ya mwezi wa 8 2022. Kila muumini akubali kuhesabiwa, na jambo la kuhesabiwa hili sio la hiari na lazima, wala sio ombi. Na naomba Mheshimiwa Rais aweke utaratibu kwamba mtu asiyehesabiwa akae nondo hata miezi 6 kwa kudharau amri ya mtawala. Kibiblia inasema kwamba tutii mamlaka. Kutii mamlaka ni Mungu. Kwa naiomba serikali kabla hatujafika kwenye sensa watoe agizo, kuhesabiwa ni lazima. Kwenye Biblia tunamwona Yesu na mama yake na Yusufu walikuwa Misri kule, walikuwa nchi ya Misri kule. Mnakumbuka ilipofikia hatua ya sensa walitoka Misri wakarudi Nazareti kuhesabiwa. Kwa hiyo mimi kwa kuwa ni mchungaji wa taifa, ninatoa agizo na maelekezo kwa wachungaji wote, maaskofu wote walitambua jambo hili kwamba kila ibada wahamasishe sensa, sababu sensa siyo siasa, sensa siyo biashara, sensa ni maandiko. Mfalme Daudi akaambia wahesabu watu, akahesabu watu. Kwa hiyo na wananchi wote na viongozi wote na kila Mtanzania awe mjumbe na mwalimu kwa mwananchi mwenzake. Nimalize kwa kuwakaribisha waandishi wa habari. Tarehe 24 mwezi wa 9 tumeandaa ngurumo ya upako matembezi marathoni jijini Arusha. Wanahabari wote ambao mtakuwa tayari, tutaondoka pamoja. Tarehe 24 tumeandaa ngurumo matembezi marathoni jijini Arusha ambayo imeandaliwa na makanisa mbalimbali pale Arusha, na tukakubaliana makanisa yote hiyo ngurumo, hiyo marathon ipewe jina la ngurumo ya upako. Pia kumshukuru nabii mkuu Mheshimiwa Joe Devi kwa mambo mema na mazuri anayoyafanya. Amekuwa ni baraka kwa watumishi mbalimbali, amekuwa ni baraka kwa wananchi, amekuwa ni nabii mkuu ambaye ni mzalendo kwa watu wa nchi yake. Kwa sababu hiyo nitoe mwaliko, wananchi wote mnaruhusiwa na viongozi wa dini wote mnakaribishwa wa dini zote. Tarehe 24 tutaanza Mnara wa Saa mpaka kwenye viwanja vya magereza pale Kisongo. Pale ndipo ambapo itakuwa ndo nini, ndo mahafali yetu. Tunasubiri tu majibu kutoka Mheshimiwa Waziri wa Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ambaye ndio tunatarajia kuwa mgeni rasmi siku hiyo.
Naomba tu nimtambulishe mwanamuziki wa nyimbo za Injili, anaitwa Lucy nani? Lucy Mbuya. Amekuandalia albamu nzuri kabisa inaitwa Imba. Albamu hii inakuja muda sio mrefu. Kwa uandishi wa habari, mimi niombe sana kwa moyo wa upendo, muwe sehemu ya baraka na sehemu ya faida.
Very soon nimeandaa albamu yangu mzuri sana ambayo inaenda kwa jina la Imba. Kwa hiyo napenda niwakaribishe Watanzania wote kwenye YouTube channel yangu. Naenda kuachia nyimbo hii kuanzia jioni ya saa 1. Mungu awabariki sana.
Tarehe ngapi?
Itaize wanaonijua huyu Yesu amenitoa mbali toka sifuri.
Basi watakuibia sauti yako. Kama mlivyoona, ni mtoto ambaye sauti yake inamtoa nyoka pangoni, inamtoa mamba na kenge wapi? Mtoni na ziwani. Mwangalie tu jamani. Wimbo ni mzuri, umetitima sauti yake, kwa sitaki aimbe sana. Zaidi ya yote tukutane kwenye uzinduzi wake ambao tarehe 19 mwezi huu ataachia wimbo wa Imba, ambapo amemshirikisha mtu mmoja anaitwa Pascal Cassian, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ni mwinjilisti, ni mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa jambo la msingi, naomba msikae mbali na wimbo wake. God bless you.